الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم اجعلنا من جندك فإن جندك هم الغالبون، واجعلنا من حزبك فإن حزبك هم المفلحون، واجعلنا من أوليائك فإن أولياءك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. Watukufu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala pamoja na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya tuliyosoma ni ya 18 ndani ya sura Al-Fath, aya ambayo imeanza na qasam, thumma harfu tahqiq qad liifadati tahaqquq al-khabar. Imekuja kwa qasam, imekuja na qad, ambazo zote hizo katika adawati taukidi fil jumla. Kaanna hinaka munkiru hadha al-khabar, wakati aliteremsha Allah alitilia msisitizo kwa jua, kwa kujua watatokea baadhi ya watu watapinga ausafu za baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo aliteremsha aya hii kwa taukidi, kwa kutanguliwa na qasam, kwa sababu allamu waqi'atu fi jawabi alqasami mahdhuf taqdiruhu wallahi laqad radiya Allahu 'anil mu'minin, kwa hakika Allah amewaridhia waumini idh yubayi'unaka tahta shajara, pale walipokubaliana na wewe chini ya mti. Fa'alima ma fi qulubihim, na aliyajua Allah yaliyomo katika nyoyo zao, katika ikhlasi wa thabati fil amr. Faanzala sakinata alayhim, Allah akawateremshia utulivu juu yao. Wa athabahum fathan qariba, na akawapa ushindi ambao uko karibu. Aya hii imekuja wasfu ala al-ashab, imekuja kuwasifu masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ile hamasa yao na uthubutu wao wakati waliposikia Uthman ibn Affan ameuawa Maka kama mjumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walifunga bai'a pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam ala mauti, kwamba tutapambana Mtume, kama umemuua Uthman, tuingieni Maka hivyo hivyo mpaka tone la damu ya mwisho, tutahakikisha tunapambana. Jambo hili lilimfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile vile lilimfurahisha Allah tabaraka wa taala mpaka akawapa radhi, akawaridhia. Maana yake ashabu bai'ati ridwan kulluhum qad radiya Allahu anhum, kwa ushahidi wa aya hii tunaowazungumzia hao, yatakaddamuhum Abu Bakr Siddiq, Umar bin Khattab, Uthman bin Affan, Ali ibn Abi Talib wa ghayruhum, wakiongozwa na wale khulafa rashidin wanne na wengineo waliofuata katika mubashirina bil janna al-ashara. Hawa wote Allah tabaraka wa taala na wengineo wanasema.
Radhiyallahu anhu, sio bid'a, sio jambo la bid'a. Yeye mwenyewe amelitaja Allah kwenye Qur'an, laqad radiyallahu 'anil mu'minin. Kwa hiyo akitajwa Abubakar, Umar, Uthman, Ali, Talha, Zubair na wengineo, tukisema radhiyallahu anhu ni kuendeleza yale ambayo tayari Allah tabaraka wa taala ameyazungumza. Wasabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uuhum biihsani radiyallahu anhum wa radu anhu. Imekuja katika aya nyingine Allah tabaraka wa taala anasema wale waliotangulia walioshindana katika kheri wa mwanzo katika muhajirina waliotoka Maka, maana yake kina Ali, kina Abubakari, kina Umari, kina Uthmani, wal ansari na ansari kina Saadi hao, walladhina ittaba'uuhum biihsan, na wale waliofuata baada yao kwa wema vile vile, radiyallahu anhu, Allah amewaridhia hao, waradu anhu, na wao wamemridhia Allah kwa yale ambayo atawapa. Sasa cha ajabu aya kama hizi ambayo ni maneno ya Allah tabaraka wa taala, ambayo la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi, maneno ya Allah hayajiwi na gagaziko lolote wala maharibiko yoyote huko mwanzo na wala mbele ya ulimwengu unapokwenda, yalivyoteremshwa ndio yatakuwa vile vile, kama Allah tabaraka wa taala alivyomubashiria Abu Lahabi kwamba atakufa kafiri, maneno yake hayakuanguka chini. Allah tabaraka wa taala, Abu Lahabi alikufa kafiri. Tabbat yada Abi Lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahabi wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. Hii ilikuwa ni ishara ya Allah tabaraka wa taala kwa Abu Lahabi kwamba atakufa hatosilimu. Abu Lahabi pamoja yuko Maka na Qur'ani anaisikia, na hii dhamu ya Allah tabaraka wa taala akiisikia ikimtaja yeye vibaya, na Allah akisema huyu atakufa kafiri hatosilimu, na ni kweli maneno ya Allah yalienda vile vile, Abu Lahabi alikufa kafiri hakusilimu. Kwa hiyo maneno hayo hayo ya Allah yanasema laqad radiyallahu 'anil mu'minin, aliwaridhia Allah tabaraka wa taala ashabu bai'ati Ridwan, kina Abubakar, Umar na Uthman na wengineo. Lakini leo watokea watu wanasema hapana, Abubakari, Umar wamekufa makafiri, wamembughudhi mtoto wa Mtume Fatima, wamemnyima mirathi ya Khaibara. Babia alipata kipande cha ardhi cha Khaibara. Wakati babia amekufa, Fatima binti Rasulillah alifuata urithi wake kwa Abubakar kama khalifa. Abubakar akamwambia, mimi sina mirathi yako, mimi nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, nahnu ma'ashara al-anbiya la nurathu wama taraknahu sadaqa, manabii sote sisi haturithiwi, na kile ambacho tumekiacha manabii ile ni sadaka kwa Waislamu wote, kwa sababu sisi ni baba wa wote, sisi ni wasimamizi wa wote, sio familia zetu tu. Kwa hiyo mimi nilimsikia Mtume akisema hivyo. Watu kadhulumu kadhulumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kumfurahisha Fatima amenifurahisha mimi, mwenye kumbughudhi Aisha amenibughudhi mimi. Sasa Abubakar kambughudhi Fatima, huyu vipi huyu? Si kafiri huyu, kachukiwa na Mtume huyu. Ndio hoja zao.
Kumdhulumu Fatima Zahra mali za baba yake. Kwa hiyo huyu Abubakar na Umar wamemuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwenye kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuudhi Allah, na mwenye kumuudhi Allah wanakuandika kwenye vitabu vyao. Sasa utaangalia Muislamu, mtu mwenye kumuudhi Allah anakuwa nani? Wanakimbilia ile kusema kwamba ni kafiri, lakini ndiko alikoeleka wao, wakijifanya wamelala huku, sisi tumeokea huko huko. Kwa hiyo maneno ndiyo hayo, lakini sasa kwani Allah hakujua kwamba litatokea kwa Abubakar na Fatima hilo mpaka aseme laqad radiyallahu 'anil mu'minin? Mbona hakuleta istithnai Allah sehemu nyingine? Mbona ameleta istithnai za kuwatoa wale ambao aliona kwamba watafanya hivi? Basi Allah hajui, wao mashia ndio wanaojua nyoyo za watu. Allah hajui nyoyo za watu, maana hakujua baada ya kuteremsha wasifu huu wa kuwasifu masahaba, hakujua kwamba kuna wengine humo ndani watakujaribu, akawasifu kwa mkupuo mmoja. Lakini mashia walipokuja baadaye wakagundua kumbe Allah alikosea, kuna wengine walifanya hivi, hawa makafiri, japokuwa Allah amewasifu. Taala Allah uluwan kabira. Kwa hiyo Allah amewaridhia waumini. Tumeelewana eh? Imekuja bilistidrak, maana yake ni wote wale waliokuwa kwenye wasifu huu, idh yubayiuna, wote waliokuwa kwenye bai, wale ambao pale walipokubai wewe na kufanya kukubaliana na wewe tahta shajara, chini ya ule mti. Makubaliano yale ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake yalikuwa chini ya mti, na Allah kautaja shajaratu samra. Fa'alima ma fi qulubihim, Allah anaondoa shaka walimwengu na aliyajua yaliyomo katika nyoyo zao, ndio maana amewaridhia.